Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Nakuuliza dadangu, unkaa na mumeo miaka ya kuhesabu, umempata hana nyumba, munjenga majumba, mununua mashamba, kununuliwa magari, alafu kuna kamsichana ama visichana ama wanawake wameingia kwa maisha yake, watoka wenda. Sikizeni kina mama, niwaambie, usiwache mume wako kwa sababu umesikia kuna msichana mahali, kuna mwanamke mwenzako mahali. Kwanza jiitishe mkutano nyuma ya tenti peke yako. Chukua kalamu na karatasi, anza kuandika na kuhesabu vile vitu ulimpata navyo. Chora laini, vuka ile laini, ingia vile vitu sasa muko navyo ambavyo vimekuja baada wewe kumpata na vile viko juu ulivyovichorea laini. Andika vyote. Pengine ulimpata na godoro moja lala chini, alafu baadaye ununua kitanda, mununua makochi, mulikuwa mwaishi nyumba ya kupangisha, mwaishi nyumba yenu. Andika vitu vyote, angalia faida zote ambazo zimekuja wakati ule wa wewe na yeye mumeanza kuishi. Alafu sikiza dadangu, nikwambie, nakwambia na wewe ambaye kwa bahati mbaya umeishi na mwanamume hukubahatika kuzaa, nisikize kwa makini. Kuna sheria Kenya. Kuna nini? Kuna sheria Kenya. Kaa kulasima shiba, usitoke kwenye ndoa. Kaa kulasima shiba, usitoke kwenye ndoa. Siku utakapokufa wewe mwanamke, kila ulichochuma kwa muda uliokuwa na yule mwanamume, ana haki yule mwanamume kudai thumni yake, manake unchuma wakati ukiwa na yeye, ankulisha, ankusaidia mambo mengi ya wewe kuwa na nguvu wa kufanya ile miradi iliyokuletea ile mali ambayo nkufa umeiacha. Ana haki ya urathi katika vile vitu vyako, lakini nakwambia ankufa yeye, huna mtoto, huna chochote. Wacha nikwambie, hata kama hakukuandikia chochote katika wili yake, sheria itakutetea, sheria inakulinda. Hii Kenya haiongozwi na paka na umbwa na nyati na nguruwe, yaongozwa na katiba na sheria. Unkane hata kama miaka miwili, kati ya miaka miwili ile anjenga nyumba ya ghorofa, amfanya nini? Ukumbuke akitoka asubuhi ulikuwa mpikia chai, wamfulia, wampigia pasi, wampa nguvu ya kufanya yale aliyoyafanya. Kaa utulie mama, hata kama hakukuandikia, una haki ya kwenda kotini kudai jasho lako. Sasa kuna kefule wale ambao kweli hawana watoto, lakini wana jasho lao, waling'ang'ana kwa pesa zao, kwa jasho lao kusaidia yule mwanamume kuwa na mali katika maisha yake. Wacha nikwambie dadangu, kaa bila wasiwasi. Kukidhoka, sheria na serikali itasimama na wewe. Kwani ankana wewe muda ule wote akutumia wewe ndugu yake, ankana wewe muda wote huo akuturisha bure bila sababu. Kaa umakinike. Kuna umri ufika wa kukaa na kulinda moyo wako na ndoa yako. Hata kama ndoa haiko, weka tu. Uendapi? Kaa. Kaa ndugu yangu, nakwambia kaa. Usibabaishwe na vinyang'arika. Ati kuna visichana nje vizaa, yule watoto 6, yule watoto 7, yule watoto 50. Kaa utulie na watoto wao wote. Haki itakapotoka, haki yako mama unayo. Na mama kwenye inbox ananiambia anka na mumewe miaka ya kukaa, anza naye watoto wawili, lakini bahati mbaya watoto wote wawili wankufa. Mwanamke anza naye watoto 5, mwanamke anza naye watoto wawili, kuna mmoja anza juzi mtoto mmoja. Sasa mimi mama, kukatokezea lolote, mimi nitapata nini? Na kuambia miaka uliokaa na mumeo yote, akaanguka kama leo, nitafute nikusaidie.
Waache wazae binadamu, wazae kuku, wazae mabata, wazae ng'ombe, wazae nguruwe. Nakwambia jasho lako utalipata, haki yako utaipata. Acheni kubebwa mafala na wanaume. Kuna mmoja alikuwa ananiambia stakabadhi zote za mume ninazo mimi, title deed za mume ninazo mimi, sijui za maploti ninazo mimi, sijui za magorofa ninazo mimi. Wewe kaa tu mwekea, kaa tu mwekea makaratasi. Ankuonesha wili yake? Hakukuonesha. Na hata katika wili, kama huko dadangu, katika ile wili, wacha nikwambie, sheria itakusaidia. Sheria itakusaidia. Wanawake wengi wamedhulumika, but it's high time. Wanawake simameni na kujielewa na kujitambua. Msikae kwenye ndoa mkadhulumiwa mkateseka, mwisho wa kwisha watoka 0.0. Halo, tuelewana lakini? Habari ndio hiyo. Good afternoon.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.